Wenu. Asanteni sana. Nasema ahadi yangu kwenu ni kuwatumikia kwa kuchapa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri pamoja na madiwani wenzangu, nawakaribisha sana katika kata ya Mpande. Karibuni sana, tuko mtaa wa Mji Mwema. Wananchi waliopo hapa ni wananchi wa Mpande, karibuni sana. Lakini bila kupoteza muda, nikishukuru chama changu cha Mapinduzi kilichoniamini nije niwatumikie wanampande. Nasema asanteni sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama kata ya Mpande pamoja na viongozi wengine, na ahidi imani mlionipa nitaendelea kuchapa kazi kwa maslahi ya wanampande pamoja na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kusimamia miradi vyema kabisa pasipo kubagua. Tunaamini Chama cha Mapinduzi kinawapenda wananchi wote, na ndio maana kinaleta miradi pasipo kubagua nani atumie na nani asitumie. Kabla sijajichanganya, niwaambie kwamba wakati naingia madarakani miaka miwili na nusu iliyopita, katika kata ya Mpande tulikuwa hatuna shule ya sekondari. Ni wasapoti wenye viti wenzangu wa wakati huo, tulikubaliana tujenge madarasa 9 kwa nguvu za wananchi. Tunashukuru sana na niwashukuru wenye viti kwa kipindi hicho pamoja mpaka sasa kwa ushirikiano wanaotoa. Tulianza kujenga madarasa, lakini tunashukuru nikapata nafasi ya kuwa diwani, nikatoka kwenye wenyekiti wa mtaa. Kwa kweli neema ilikuja kwa kasi. Hivi tunavyoongea, shule yetu ya Mpande Sekondari watoto wanasoma kidato cha kwanza na cha pili kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na nguvu za wananchi. Tuna madarasa yenye marumaru, aluminium, singboard pamoja na rangi. Watoto wetu wanazidi kuenjoy na wanapata elimu iliyo bora kabisa. Ndugu wanampande, katika elimu msingi, shule yetu ya Machinjioni toka nimekuwa diwani tumeweza kupata fedha milioni 141 kwa ajili ya kujenga shule ya kisasa yenye aluminium, ceiling board pamoja na marumaru. CCM oye! Kazi yetu ni moja tu sisi, baada ya kuaminiwa na wananchi pasipo kuangalia sura zetu wala rangi yetu, walitutuma maendeleo, na kazi tunayoifanya ni kuleta maendeleo, na wanachokitaka wanampande ni maendeleo. Hayo ni maendeleo, sio maendeleo? Pale shule ya msingi Machinjioni tumepata fedha za kujenga nyumba za walimu, nyumba za kisasa kabisa zenye bati la kisauzi, maji na kila kitu ndani kwa ndani. Tunaamini wanampande mlitutuma ili tukalete maendeleo, na maendeleo hayo yapo. Shule ya msingi Mpande tumepata milioni 44, milioni 4,400,000 kwa ajili ya vyoo, milioni 40 tuko kujenga pale madarasa ya kisasa. Kwa wale wanaofahamu ni sawa na shule hii ya Tazara hapa yenye marumaru na aluminium, ndio inayojengwa pale Mpande. CCM oye! Mpande oye! Wanampande, tunajua mnataka maendeleo. Kazi yangu mimi ni kuleta maendeleo, sio bla bla, sio ndaga mugonile. Mimi ni maendeleo kwa kwenda mbele. Shule yetu ya Ipito tumepata milioni 29, tumejenga madarasa ya kisasa kama yale yale yenye aluminium, singboard pamoja na rangi. Watoto wetu wanaenjoy, hawapigwi na baridi. Shule yetu ya Tazara, ambayo shule hiyo tunachangia mtaa wa Tazara pamoja na mtaa wa Mji Mwema. Toka nimeingia madarakani tumeweza kupata milioni 72,500,000.
Tukajenga shule ile ya kisasa, lakini tukaendelea kukarabati madarasa ambayo yalikuwa bado hayana vyoo, lakini tumejenga vyoo matundu 10, matundu 6 ya kisasa kabisa, tunatumia maji. Tunasema asante serikali iliyoko madarakani, asante mheshimiwa mbunge kwa kuwapenda wanampande, asante mheshimiwa rais kwa kutujali wanampande. Na wanampande kwa kweli hawajuti kwa nini waliwachagua viongozi nyinyi. Ndugu wanampande, kwenye afya tumepata fedha za kituo cha afya. Tunasema asante mwenyekiti wa halmashauri, tunasema asante mbunge, tunasema asante rais. Tulipokea awamu ya kwanza milioni 300, na kwa kusapoti na kuupenda mradi, wananchi wa kata ya Mpande walisema na sisi tutajichangisha kusapoti ujenzi wa kituo cha afya. Mitaa yote mitano ilisapoti zaidi ya milioni 8,500,000 na ujenzi unakwenda. Nasema asanteni sana wanampande. Sisi tunachotaka ni maendeleo na sio bla bla. Kituo cha afya mpaka sasa kiko 85% ya fedha milioni 300 ambayo tulikuwa tumeshaipata, na kituo kilishapigwa bati, kimepigwa rangi, kimewekwa marumaru, mfumo wa umeme uko tayari, kinasubiri tu kupokea umeme ili kituo kianze kufanya kazi. Na kwa kusimamia vyema kabisa pesa zile, tumeweza kuzilinda kikamilifu. Tunaamini 100% tutabaki na chenji isiyopungua milioni 25 au 20 chenji kwa usimamizi mzuri. Lakini tunasubiri milioni 200. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuombe ili kupitia wananchi wa Mpande, vituo vya afya vyote vinajengwa kwa milioni 500. Ni kuombe milioni 200 iliyobaki, tunaiomba wanampande tuweze kumalizia majengo mawili yaliyobaki. Tunafahamu kabisa baraza lako la madiwani liko tayari kusapoti jambo hili, na lenyewe pia linasubiria milioni 200 ili liweze kuidhinisha zije Mpande, ili wananchi wa Mpande waweze kupata mafanikio kwa ajili ya afya zao. Tunajua kabisa baraza hili halitaki wakina mama wa Mpande wapate shida wanapojifungua, wapate tabu wanapoumwa. Ndiyo maana wakaidhinisha kituo cha afya kije Mpande. Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye maji, ndugu wana Mpande, tumepata mradi wa maji wa milioni 785.6, maji kuja Mji Mwema kutoka Ipito. Maji hayo yameshafika, mkandarasi anaendelea kutufungulia maji huku akiendelea kukagua mradi ule ni namna gani umefanikiwa kwa 100%. Najua wana Mji Mwema tuna vikasoro vidogo vidogo kwenye mradi huo wa maji, kuna muda yanakatika, kuna muda yanatoka, lakini niwatoe hofu, ni kwa sababu mradi ule bado uko chini ya mkandarasi. Kuna sehemu zingine pipe zina presha kubwa zinapasuka, kuna sehemu zingine pampu ile inazidiwa. Kwa hiyo kwa sababu bado iko chini ya mkandarasi, anaendelea kufanya marekebisho katika sehemu zile zenye dosari, lakini atatukabidhi mradi wetu ukiwa na 100% na tutapata maji kwa masaa 24. Tunasema asante Mheshimiwa Rais, asante Mheshimiwa Mbunge. Nakumbuka kipindi kile tumekuja kwenye kampeni hapa kuomba kula. Mheshimiwa Mbunge tulimuomba tuchimbie kisima kwa fedha zake, akasema haina shida. Lakini baadaye akaniambia, Mheshimiwa Diwani, tukichimba kisima kidogo hatutaweza kukidhi mahitaji ya wana Mji Mwema. Sasa cha kufanya, naleta dude la milioni 785.6, limejengwa tenki pale na maji yameshaanza kutoka kwa maana ya awali, lakini wakandarasi wanaendelea kupunguza dosari ndogo ndogo na tutapata maji kwa 100%. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mbunge. CCM oye! Mambo mazuri yako CCM.
Mheshimiwa Mwenyekiti, miundombinu ya barabara. Wakati naingia madarakani tulikuwa na changamoto za barabara. Tunajua bado tunazo changamoto, lakini kwa sehemu tumeendelea kuzipunguza. Kwa kushirikiana na watu wa Kaloleni tuliweza kujenga barabara iliyotoka Kilimanjaro kuja Mpande, kipande kilichokuja Tazara, kipande cha lami chenye urefu wa 0.7 kilomita kilikosti milioni 202, na muda si mrefu tunaamini tutamalizia barabara ile mpaka kwenda custom. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na wananchi wa kata ya Mpande, tumeendelea kuboresha miundombinu ya barabara ya kutoka custom kwenda sokoni Tazara. Palikuwa na shida kweli kweli maeneo yale. Tumeweza kujenga maeneo yale kwa mifereji na kusindilia barabara kwa changalawe. Tumeweza kutumia milioni 62.5, barabara yenye urefu wa 0.6 kilomita. Lakini tuna barabara inaitwa Gaddafi Road. Barabara hiyo ni ile inayoanzia pale kwenye kona ya lami kuja mpaka hapa Mji Mwema. Barabara hii ya kilomita 1 tumeweza kutumia milioni 23. Barabara hii ilikuwa inatusumbua sana kwa mnaofahamu maeneo ya shuleni na maeneo ya pale mbele kidogo kwa diwani, tulikuwa na changamoto sana, lakini tumezitatua barabara hizi, kwa sasa zinaendelea vizuri, na lengo letu na mikakati ni kuendelea kuipigania barabara hii ili iweze kuboreshwa zaidi hapo baadaye nikiwa katika madaraka yangu. Tulikuwa na barabara ambayo ilikuwa inatusumbua sana kwa sisi ambao tunatokea Mpande ya kule Mpande Kati, barabara ya kilomita 7.4 tumeweza kujenga mifereji baadhi ya maeneo na kuweka makaravati. Barabara yenye urefu wa kilomita 7.4 kwa milioni 177.3, na barabara ile inatumika vizuri na wananchi wanaendelea kunufaika nayo. Upande wa vikundi, ndugu wana